Diamond Platnumz bado yuko huko nchini Marekani ambako anaendelea na harakati zake za kukamilisha albamu yake mpya inayotoka mwaka huu. Sasa umeona pia baadhi ya videos ambazo zinamuonyesha ikiwa na wasanii kama Busta Rhymes, kulikuwa kuna producer Swizz Beatz, Hitmaker na wengine wengi sana ambao wamekutana nao hivi karibuni tu baada ya kufika huko nchini Marekani, kipindi ambapo tuzo za BET zimekwisha tolewa na yeye ameendelea na mambo mengine ya kukamilisha albamu yake. Sasa leo ameweka picha, I mean, hii ni screenshot ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa anazungumza kwa njia ya video call na rapper Swae Lee kutokea nchini Marekani. Huyu ni rapper ambaye alikuwepo kwenye ile duo ya Rae Sremmurd akiwa na ndugu yake ambaye anaitwa Slim. Wawili hawa walikuwa wanakamilisha duo ya hip hop ama hip hop duo tunasema, ambayo ilikuwa inaitwa Rae Sremmurd. Wamefanya ngoma nyingi sana kali ambazo naweza kusema ziliwatambulisha zaidi duniani kwenye ulimwengu wa muziki. Sasa hivi kama unamfuatilia Swae Lee, amekuwa akifanya kazi kivyake vyake zaidi. Ameshashiriki kwenye collab kadhaa mwenyewe, amefanya ngoma zake kadhaa ambazo zimefanya vizuri sana. So Diamond ameweka screenshot ambayo inamuonyesha akiwa anazungumza kwa njia ya video call na rapper Swae Lee, alafu ameandika kwenye caption, "My since day one brother, I can't wait for the world to hear what we have in my album." Akamtag Swae Lee, hashtag WCB for life, hashtag Swahili Nation. Comments zaidi ya 1000 zimeshawekwa hapa. Rayvanny ameweka emoji za moto, Baba Levo ameweka emoji za moto akacheka, na watu wengine wengi sana ambao wamepita hapa, mashabiki pia nao wamekuja hapa kuweka emoji za moto kusubiri hicho ambacho Diamond anasema wamekifanya yeye na rapper Swae Lee kwenye album yake mpya inayotoka mwaka huu. Anyway, ni namna ambavyo anajaribu kutafuta utofauti kwa kuweka watu wengine wapya kabisa ambao pengine wanaweza kaongeza kitu kwenye albamu yake. So tutegemee kuona mengine mengi sana kwa sababu bado yuko huko nchini Marekani na bado zoezi la kukamilisha albamu yake ambayo Swizz Beatz ameingia kama producer akisimamia linaendelea. Jana pia utakumbuka kuna ile video ambayo na story hiyo tulikuwekea hapa, video inayomuonyesha Diamond akiwa anazungumza na Alicia Keys kwa njia ya video call, na Alicia anamwambia mimi niko tayari, chochote kile ambacho utakihitaji kutoka kwangu niko hapa na niko kwa ajili yako. So unaona kabisa kwamba hata Alicia naye unaweza ukashangaa pia kumsikia kwenye album mpya Diamond Platnumz kwa sababu tayari ana access ya kuwashirikisha watu kama hao. Utakumbuka Diamond ameshashirikishwa kwenye album ya Alicia, unaona. Kwa hiyo hakuna tena shida ya kusema ampate tena ama kuhangaika kutafuta connection wala nini, kwa sababu tayari familia anaweza kusema ya Alicia Keys kupitia Swizz Beatz inashiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye album ya Diamond Platnumz. Tusubiri tuone hicho ambacho kitakuja kwenye album yake ambayo inatoka mwaka huu. Nadhani pengine kutoka kuna ngoma nyingine nyingi sana kali ambazo zitafanya vizuri pia na kuibeba album yake kimataifa zaidi. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.